Tena Church History tena katika sura ile ya pili kipengele cha 7 anasema wakati huo sasa Ukristo ukawa dini rasmi katika himaya ya Kirumi. Ukishakuta sasa imekuwa ni dini rasmi katika himaya ya Kirumi, ina maana ambao hawafuati wanaingia kwenye matata na serikali ya Kirumi. Sasa kuna shida yake. Maana kumbuka mfalme ameongoka, tumeona vizuri, ameongoka ni nusu Mkristo na nusu mpagani. Kwa hiyo kuna mchanganyo huko, na yeye ndiye anashika madaraka sasa. Tabu ikaingia. Ukristo katika zama za giza ukawa ni upagani uliobatizwa. Ni upagani lakini ulio, si unakumbuka niliwaambia kwamba hakuna nusu nusu, yani ni upagani tu, ila ukabatizwa jina, ikabadilishwa jina, itaitwa hii, basi ikaendelea hivyo. Mchanganyo ukawa ni mwingi. Watu wakaanza kupokea vitu ambavyo hata katika Biblia havipo, na walio wengi wakaanza kuviamini vitu kama hivyo. Imani za kipagani zikaingia taratibu taratibu, na baadhi ya miungu ya kipagani ikaingizwa. Watu wakapokea bila kuuliza. Unajua tuna makundi mengi sana ya watu. Kuna watu ambao kila kitu ni ndio, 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 ndio. Bwana, tukae chini, sawa. Inasemekana, ninukuu vizuri, nimesema inasemekana kwamba wakati fulani Mwalimu Nyerere aliwahi kumtembelea mzee Fundikira, yule mzee mkubwa, Fundikira mkubwa, siongelee huyu aliyefuata, Fundikira mzee. Asema wakajadiliana vizuri wakati wa kupigania uhuru. Anasema mzee Fundikira akamuuliza Mwalimu Nyerere, ni kijana mdogo, akamwambia hawa wazungu kila kitu wanachosema, maana mzee anasema mimi sijui Kiingereza, ila kila kitu wanachosema nasikia tu nasema yes, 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 hakuna neno lingine. Wanasema Mwalimu Nyerere akamwambia mzee Fundikira, lipo. Akamuuliza lipi hilo? Akasema kuna neno lingine linaitwa no. Akamwambia nendeni mkawaambie wazungu no. Wakati wa kupigania uhuru huo sasa. Sasa sikiliza. Unajua kuna watu wapo katika imani lakini wametawaliwa bila kujijua. Na niliwaambia hakuna kitu hatari kama itikadi za kidini. Wewe unaona watu wanaamua kujichoma moto kabisa kwa sababu ya imani. Anaamua kujichoma moto. Itikadi za kidini ni kuchunguza kwa makini sana. Popote na ulipo, popote unachokiamini, angalia kwanza Biblia inasema nini. Usiangalie kwamba nilizaliwa wapi. Watu wakapokea bila kuuliza. Kila kitu ni yes, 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 yes. Hakuna anayesema no, hakuna anayechunguza. Mungu atusaidie sana. Mvinyo wa mafundisho potofu ukajaza makanisa. Mafundisho ambayo hata ukiwauliza hivi Biblia inasema nini, hawana ushahidi popote. Yakaanza kuingia kwenye makanisa taratibu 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 taratibu. Babeli akaanza kuwa na mizizi. Sikiliza vizuri. Hili ni gazeti ambalo linaitwa The Catholic World, Machi 1894, ukurasa wa 809. Kanisa likachukua siku ya Mungu jua ikawa ibada ya Kikristo. Rahisi namna hiyo. Na usije ukanihukumu kwa chochote, utakuwa unanionea. Mimi nimenukuu, sijasema. Sasa mtu ananukuu unamchukia. Kanisa likachukua siku ya Mungu jua, Sunday, ikawa ibada ya Kikristo mpaka leo. Mimi nimempenda sana Oprah Winfrey. Nitakuonyesha ile video yake. Anakiri, anamwambia yule kijana, anamwambia kwa miaka yote nimekuwa Mkristo, sikuwahi kujua ya kwamba Jumapili sio Sabato. Oprah anasema leo ndio umenifungua macho kwa mara ya kwanza, ndio najua. Anasema wewe ulijua ni ipi? Anasema mimi nilijua kwamba siku ya ibada ni Jumapili, lakini leo umenifungua akili ndio naanza kujua. Nimenukuu kitabu, naendelea kunukuu tena ukurasa huo huo wa 809.
Sherehe ya kipagani ya Ishtar ikaitwa kwa jina la Easter. Nimenukuu, sio mimi niliyesema, ni hiyo hapo, ndivyo imesemwa hivyo. Alafu sanamu ya Jupiter ikaingia kanisani naye ikabadilishwa jina, hiyo inaitwa Mtakatifu Petro mpaka leo. Lakini kiukweli ilikuwepo hata kabla Petro hajakuwepo. Sasa hizi sanamu zilikuwepo miaka ya BC, Yesu hajazaliwa, zilikuwepo. Kwa hiyo hao watu ina maana kwamba wao walimjua Petro kabla hajazaliwa, basi watakuwa manabii. Hivyo hivyo ikaendelea. Sikiliza, wala hutanikuta nikihangaika na kukukazania kwamba nikuonyeshe ilivyobadilika ili upate ushahidi ya kwamba Jumamosi ndiyo Sabato. Sina mpango huo na wala sitasumbuka, maana dunia ya leo ya wasomi wa dini wote, wachungaji wote wa Kikristo wote, sasa hivi wasomi wote hawabishanii Sabato ni siku gani. Yaani hawabishani na hicho kitu, walishasoma, wanaijua. Yaani mgogoro ulioko sasa hivi ni huu tu, itunzwe kwenye Agano Jipya au isitunzwe, ndio mgogoro. Na kama unaona mimi nakudanganya, nenda kwa mchungaji wako muulize siku ya Sabato ni lini, atakujibu. Nenda kamuulize, uje unithibitishe kwamba mimi ni mwongo. Nenda kamuulize. Nilikuwa Sumbawanga na watu wa Sumbawanga sasa hivi wananiangalia kwenye kituo kikubwa ambacho wanacho pale Sumbawanga. Kwa hiyo ninachokiongea wanakifahamu, maana walikuwepo siku ya tukio. Nikawaambia tu mtu aje ajitolee anipe ushahidi wa maandiko haya kadhaa, kuna dau la milioni kadhaa. Kijana mmoja, na huenda naye ananitazama sasa hivi, akaja kwa ujasiri wote kabisa, na aliwekwa vizuri na kiongozi wake, akaa vizuri kabisa, na mwinjilisti mmoja hapo tulikuwa naye yuko hapa, akaja akapiga maswali yake yakaisha. Yalipoisha nikamuuliza, rafiki, sasa tumekujibu, unasemaje? Akasema mimi ni majibu yamekosekana, sasa mimi nifanyie? Yaani ndugu yangu, maana kuna watu wengine wananitazama huko waliko, wanasubiria, tusubirie siku atuonyeshe ushahidi ya kwamba siku ya saba ni Jumamosi. Hakuna huo mpango. Yaani wasomi wa dini na wachungaji wako hawabishani hivyo vitu. Yaani ni sawa na Tanzania ya leo ubaguane kwa sababu ya makabila, inaonyesha we ni mshamba. Yaani watu walishapita hivyo vitu zamani. Sasa hivi tunaulizana makabila, tutaniane. Nikikuta Mchaga tunacheka. Namkumbushia habari ya Kiboroloni, mzungu aliposema Kibo aloni, Mchaga akasema Kiboroloni, siku inaenda. Unajua kuna vitu vingine sio vya kubishania. Yaani hata watu watakushangaa, hivi unabishania nini? Sio vitu vya kubishania kabisa, havipo. Hii nimeamua kuichukua kwa Kiingereza haraka haraka na dakika chache. Nimeamua kuchukua kwa Kiingereza, usije ukasema tafsiri zake anazibadilisha. Nataka niweke hivyo hivyo kwa Kiingereza ili unajua Kiingereza kule na we useme ametafsiri vibaya. Hiyo ni dictionary inaitwa Webster Dictionary ya mwaka 1929. Neno Sunday inatafsiri hivi: so called because this day was anciently dedicated to the sun or to its worship. Jumapili. Anasema imeitwa hivyo kwa sababu siku hii zamani iliwekwa wakfu kwa ajili ya jua na ibada zake. Ndio maana nikakwambia kwamba katika ulimwengu wa wasomi watu hawabishani hivyo vitu tena. Vipo kwenye dictionary au vipo kwenye Google. Ka Google utaona. Sikia. Na iendelea hiyo Webster Dictionary. The sun was a foremost god with heathendom. Hence, the church would seem to have said, keep that old pagan name. Anasema jua ilikuwa ni kama yule mungu mkubwa au wa mbele wa wapagani. Anasema hivyo ni kana kwamba kanisa lilisema tunza hilo jina la kipagani, yani lisibadilishwe. Ndio maana mpaka leo hii ikifika Jumapili, muulize mtu yote anayejua Kiingereza leo ni lini, atakwambia Sunday.
Dadavua hayo maneno vizuri. Sun ni nini? Jua. Day ni nini? Siku. Mpiga debe anajua day, we hujui. Kwa hiyo unganisha haya maneno mawili, Sunday, siku ya jua, basi. Webster Dictionary ndio imeweka hapo, iko wazi. Ndio maana nakwambia wala hatuna muda wa kugombana, sijui tuanze kuelezea, viko wazi. Sikiliza inavyoendelea dictionary hiyo hiyo. Anasema it shall remain consecrated, sanctified, and thus the pagan Sunday dedicated to Balder. Itabaki kuwa wakfu na kutakaswa. Hivyo siku ya jua ya kipagani ambayo alipewa Mungu Balder. Sasa sikia tu, maana nakwenda kumalizia sasa kwa haraka haraka. Oh, kuna sehemu imesalia. Became the Christian Sunday sacred to Jesus. Ikawa ni siku ya jua ya Kikristo ambayo imewekwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Swali ni hili, neno la Mungu linasema nini? Ndio ndilo swali. Sasa naenda kwa haraka haraka napokwenda kuomba sasa, na wewe unisikilize vizuri, kwa sababu utaniuliza hii zingine zikoje. Ni rahisi, speed, sikilize sana hii kwa haraka haraka. Sunday ndio siku ya kwanza ya juma, siku ya jua, iko wazi kabisa. Iliyofuata ni siku ya pili ambayo alipewa Mungu mdogo anaitwa mwezi. Ndio maana ikaitwa Monday. Monday ni moon, moon day, moon, Monday. Unajua saa nyingine kuna shida tu ya kutamka, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tukiita Monday ni moon day. Ikaenda hivyo vizuri. Ikafuata nyingine tena alipewa Mungu anaitwa Tuis, ndio ikaitwa Tuesday. Ikafuata mwingine tena Mungu Wednesday, ikaitwa Wednesday. Ikafuata nyingine tena akapewa Mungu Thrus, ikaitwa Thursday. Ikaja nyingine ya Friday alipewa Mungu Frigas, ndio ikafuata hapo, naye pia ni Mungu. Sasa wakasema kwa kuwa Wayahudi tunawachukia sana, siku yao ya kuabudu tunampa Mungu mdogo wa sayari Saturn, ikaitwa Saturday. Simama, naomba unisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kama kuna kizazi ambacho Mungu amekipatia fursa ni kizazi hiki. Narudia tena, kama kuna kizazi ambacho Mungu amekipatia fursa ni kizazi hiki. Haleluya. Unajua mavitabu yote ambayo nimeyanukuu, wazee wetu wa zamani sana, nikisema wa zamani sana naongea kina nani? Kwa wale wa huku Mwanza wanaokumbuka akina Mzee Mashigani, miaka yao kupata vitabu hivi ilikuwa ni kazi. Lakini kizazi hiki unaingia kwenye mtandao tu unathibitisha alichokisema mchungaji ni kweli au si kweli. Google, ingia. Kizazi hiki kimepewa kila aina ya kitu anachokihitaji, lakini cha ajabu ndicho kizazi kigumu kuliko vizazi vyote. Umegundua kwamba watu wanachati sana kwa kutumia simu za mkononi kuliko wanavyosoma Biblia. Wataalamu wa mambo ya akili wanasema simu za mkononi ni mwili wa ziada. Ukitaka ujue unayo kila mahali, hata hapo ulipo unayo. Wataalamu wanasema ukitaka ujue kwamba umepata ugonjwa wa simu za mkononi, jipime kwa vigezo vifuatavyo. Swali la kwanza, inapotokea ile simu umeisahau nyumbani na umefika kazini, unajisikiaje? Utajijibu mwenyewe. Ikidondoka chooni unajisikiaje? Mtu mmoja alichora akasema, katuni yake anasema, ikiwa watu wa kuzimu, maana nitafundisha somo baadaye, ikiwa watu wa kuzimu basi wanajua, anasema huwa wanakuwa hivi. Akachora picha ya maskeletoni matatu ya watu waliokufa wafu, wameshika tama. Huyu mmoja anaulizwa, mbona umeshika tama na huko kuzimu? Anasema yani ninachowaza ni kwamba password sikuweka kwenye ile simu yangu.
Sikiliza, unathamini simu ya mkononi kuliko Biblia. Nakupa wito leo, popote ulipo, nimetoa wito huu. Nenda ukaprove tulivyovisema hapa kama ni vya kweli au ni vya uongo. Nenda katafute kwenye vitabu tulivyovitaja. Nenda kaangalie kwenye mitandao, kathibitishe kwenye vitabu. Ukiona tulichokisema ni cha kweli na cha kwako kinapingana na Biblia, fuata Biblia na si vinginevyo. Mungu atusaidie sana. Natamani jioni ya leo ufanye maamuzi. Maamuzi ya kumfuata Yesu na Yesu peke yake, na si vinginevyo. Yesu peke yake. Siku ya hukumu ikifika, hutasimama na mchungaji, husimami na kiongozi wa dini, husimami na mzazi wako, husimami na nani. Ni kila mtu aiokoe nafsi yake. Haleluya. Usijali watu watakusemaje. Nimewaambia watu wana midomo, na wasipokuwa na habari ya kula wana habari ya kuongea. Sasa inakuhusu nini? Wataongea tu. Angalia Mungu anasemaje. Kabla hatujaomba, nikukumbushe hili. Miaka ya duniani ni michache sana. Mtu aliyeishi miaka mingi ana miaka 70, 80 au 90, ila imejaa taabu. Miaka iliyoko mbele yetu ni milele. Maamuzi yako ya leo yanaamua umilele wako baadaye. Piga picha, panga mwenyewe leo kwamba ufanye maamuzi kwa ajili ya umilele wako. Fumba macho yako. Ni wakati wa kutafakari. Popote unapoangalia vipindi hivi au unaposikiliza kwa njia ya radio, television, ni wakati wa kutafakari. Ni kitu gani ambacho Mungu amekufunulia leo na hauko tayari kukifuata? Wakati wa kutafakari. Na kama unahitaji ubatizo, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako. Asante sana. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono.